Hivi leo nimepokea swali kutoka kwa Irene Mchuhi from Tanzania, na swali lake linahusiana na EDD, expected delivery date, ama siku ambayo atajifungua yeye, kutokana na kuwa hedhi zake za mwisho kabla apate ujauzito zilikuwa tarehe 26 mwaka uliopita Disemba. Kwa hivyo akitumia ile mbinu ambayo nilionyesha hapo awali inampatia tarehe 33, na mwezi wa kawaida uko na siku 31, 30 au 29. Kwa hivyo katika video hii nitamuonyesha mbinu rahisi au mbinu ambayo anaweza tumia ili kuweza kutambua siku ipi atakayojifungua yeye binafsi katika mwaka huu ambao tupo kwa sasa. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Kwanza ningependa kumshukuru Irene Mchuhi kwa swali lake ambalo lilinirejesha kwa kitu kimoja ambacho sikuweza kukisema katika video iliyopita kuhusiana na siku hizi za kujifungua. Cha pili, ikiwa uko na maswali yoyote na ungependa utokezee katika video hivi ama niweze kuzungumzia hilo swali katika video, tafadhali liwache kwenye comment section ya video hii au video yoyote ambayo unatazama, au nitafute kwenye Instagram, Facebook au Twitter Dr. Saddam Kenya, au pia kuna namba yangu fulani ambayo iko pale, pia waweza jaribu kunitafuta pale. Katika kesi hii ya Irene, alipata hedhi zake za mwisho tarehe 26 ya Disemba ya mwaka uliopita. Yeye Irene atahitaji kuchukua ile tarehe 26 kisha aongeze siku 7 juu yake. Kwa hivyo tarehe 26, 27, 28, 29, 30, 31, tarehe 1 Januari, tarehe 2 Januari. Kwa hivyo itatupatia tarehe 2 ya Januari, kisha atarudi nyuma miezi mitatu, ambapo kwa vile ni tuko katika Januari, tukirudi tunarudi kwenye Disemba, tunarudi kwenye Novemba, tunarudi kwenye Oktoba. Kwa hivyo Irene atajifungua tarehe 2 Oktoba mwaka huu. Kitu kimoja ambacho sikuweza kusema katika ile video ya awali kuhusiana na wale ambao wamepata hedhi zao za mwisho kabla ya ujauzito kuanzia tarehe 24 ya mwezi, 25 hadi tarehe 30, ni kuwa unapoongeza zile siku 7 ni vizuri uwe na hiyo miezi yenye inafuata mwezi, uwe na kalenda ya mwezi huo na kalenda ya mwezi utakaofuata. Na hii ni kwa sababu utakapoongeza siku 7 mara nyingi utapata zile siku 7 zinapita normal days za kalenda. Hasa katika kesi kama hii ya Irene, akiongeza tarehe 26 akiongeza siku 7 inampatia 33. Lakini ukiwa na kalenda unajua kuwa kalenda haifikishi siku 33 wala haifikishi 32 wala kuna miezi mingine 31 hata haifiki. Kwa hivyo ukiwa na zile kalenda ukihesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, itakupatia tarehe maalum ya mwezi utakaofuata. Kisha baada ya kupata ile tarehe utarudi nyuma miezi mitatu, na hiyo itakupatia siku maalum ya wewe kuweza kujifungua. Ikiwa hukutazama ile video, angalia pale juu kwenye kona ya video hii kuna link pale, bonyeza ili kuweza kutambua mbinu rahisi ya kuweza kutambua siku ambayo utakayojifungua. Nadhani Irene umeweza kunielewa katika maelezo haya ya kuhusiana na hii kesi yako ya siku ambayo utakayojifungua. Ikiwa hujanielewa, nadhani labda sasa itabidi unipigie simu ama video call kwenye Facebook, kisha labda tutaweza kuongea. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa uko na swali lolote ama maswali yoyote ambayo labda ungependa kuniuliza, ni vizuri yawache kwenye comment section ya video hii ama video yoyote ambayo utakuwa unatazama ambayo ni yangu, ama unitafute kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Dr. Saddam Kenya, na hata pia TikTok. Sijui kama niko kwa TikTok. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.